Ambayo theme yake ni God will save you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Our theme of today
Andiko letu kuu la siku hii ya leo ni kwamba
is that your God will save you.
Mungu wako anaweza kukuokoa.
Amen. Wakati mama mchungaji alikuwa anahubiri, anafundisha hapa, aligusa vitu vingi sana ambazo zilikuwa kwa mawazo yangu asubuhi ya leo. Praise be to Jesus.
Amen.
Maana aligusa habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Bartimayo.
When Mrs. Apostle was teaching this morning, he taught us the message of Bartimaeus.
And that scripture was on my topic of today.
Na kifungu hicho kilikuwa cha sehemu ambayo ningefunza siku hii ya leo.
And I thank God because God gives his word according to how he wants it to come out.
Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatumia uwezo wa kifungu kuja jinsi alivyokuwa anahitaji mwenyewe.
I just want to take a few minutes and clarify more about that topic,
Nataka kuchukua fursa chache kueleza zaidi ya jumbe hilo,
because that was our topic today.
kwa sababu hiyo ilikuwa sehemu ya mafundisho yetu ya siku hii ya leo.
When we read this book of Daniel chapter number 6,
Tunaposoma kitabu hiki cha Danieli sura ya 6,
the Bible says that Daniel refused to worship idol.
Biblia yasema kwamba Danieli alikataa kuiomba miungu,
And when people were worshiping idols,
na wakati huo watu ambao walikuwa wakiabudu sanamu,
he always go to his room so that he can worship God whom he knows.
yeye angeweza kuenda pahala pake pasiri na kumwabudu Mwenyezi Mungu kivyake.
And the Bible says that they were looking on a way how to take him to the king so that king can bring a command on his life
Na Biblia yasema hivi, wengi walikuwa wanatafuta njia ya yeye kupelekwa kwa mfalme.
ili akahukumiwe.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
As I was speaking to my wife, I think it was yesterday or today in the morning, I can't remember very well. Praise be to Jesus.
Amen.
And I told my wife,
Na nikanena na mke wangu asubuhi ya leo,
as a Christian,
wewe wajua kama Mkristo
those who want good for you are few than those who want bad for you.
kwamba wale ambao wanakutarajia mema na wanatarajia mema kwako ni wachache zaidi ya wale ambao wanakuombea mabaya.
Na wakati mafanikio yako itachipuka,
And when your success will come as a result,
watakuja kama watu walikuwa pamoja na wewe wakikuombea hiyo mazuri.
and they will come and emerge like people who are together praying for you.
And it is the same as the scripture that Mom read in the morning.
Na ni hivyo vivyo jinsi kifungu kilisoma na kikasema.
And our mom, as he was teaching,
Jinsi mama yetu alikuwa anafunza,
he taught us that he read a scripture where the Bible says that, and they told the guy that you should keep quiet because you are making noise.
alisoma kifungu ambacho kinasema hivi, kuna mahala ambapo walimwambia Bartimayo kwamba unapaswa kukimya sababu unapiga sauti.
But when he insisted on calling Jesus Christ,
Lakini wakati Bartimayo yeye alizidi kumuita Yesu Kristo,
and Jesus ordered them to bring him so that he can see him,
na Yesu akaamrisha ili wamlete aweze kumuona,
they changed their language
wakabadilisha sauti yao
and they start praising him.
na wakaanza kumsifu Bartimayo.
And they started giving him honor. Wakaanza kumpea, yani wakaanza kumjenga,
And they started encouraging Bartimayo.
kumwambia kwamba una bahati sana.
They telling him that he is of good luck.
Lakini kabla ifike Yesu kumwita,
And before Jesus had called Bartimayo,
walikuwa wanamwambia unapiga kelele.
they were telling him that you are making a loud noise.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to clarify something here in the book of Daniel.
Nataka kuiweka wazi.
Kifungu hiki siku ya leo,
the Bible says that when Daniel, wakati Danieli alitumbukizwa ndani ya shimo,
the Bible says, and when again Daniel was drawn in the den of lions, walimtusi yeye
they mocked him and they told him, let your God deliver you,
na wakamwambia kwamba wacha Bwana wako akuokoe siku ya leo,
because we are telling you to worship our idols and you have refused.
kwa sababu tunakuambia wewe uiabudu sanamu zetu na unakataa,
And you refuse to worship him.
na unakataa kuziabudu.
So let your God help you to overcome the lion.
Wacha Mungu wako akusaidie kuepuka mtego wa simba.
And that is our theme of the day.
Na hiki ndicho andiko kuu letu siku ya leo, kwa sababu Biblia
Because the Bible says they were waiting so that they can hear a noise from the lion's den.
yasema kwamba walikuwa wakingoja ili waweze kusikia sauti kutoka ndani ya shimo.
They were waiting to hear Daniel crying on the lion's den.
Walikuwa wanangoja kusikia Danieli akipiga nduru kutoka ndani tundu la shimo.
They were waiting to listen on what is going on on the top.
Walikuwa wakingoja na kusikiza kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea mle ndani.
But according to the word of King Darius,
Kulingana na kifungu ama neno la mfalme Darius, Biblia yasema, na akamwambia,
Bible says, and he told him, let your God deliver you.
wacha Mungu wako akuokoe,
And God always listens on what people says.
na kwamba Bwana yuwasikiza yale ambayo watu wanasema.
If somebody is doing something to mock him,
Iwapo mtu anafanya kitu kumdharau na kumkejeli Bwana Yesu,
he will appear himself to deliver you.
atakuja mwenyewe kukuokoa yeye.
You know, when they throw Daniel in the lion's den,
Wajua kwamba walipomtupa mtumishi Danieli kwa shimo,
they were not mocking Daniel,
hawakuwa wanamtusi Danieli,
but they were mocking his God.
walikuwa wanamtusi Mungu ambaye alikuwa anamwabudu.
When they are abusing you today,
Iwapo wanakutusi siku ya leo,
they are not abusing you, Maria.
hawakutusi wewe dada ama ndugu, wanatusi Mungu wako,
They are mocking your God because they know you are Pastor Maria.
kwa sababu wanajua wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi apostle,
You are Apostle Design. You are Pastor Daniel.
wewe ni mtumishi Danieli.
So they are not mocking Daniel,
Hawakuwa wanamtusi mtumishi Danieli,
but they are mocking the name beside Daniel.
walikuwa wanatusi jina kuu ambalo lilikuwepo kwa Danieli,
Because minus God,
kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hakuna Mungu.
there is no pastor. Minus God,
Ukiondoa Mwenyezi Mungu hakuna mtumishi.
there is no apostle. If you remove God, there is no teachers.
Iwapo unaweza ukatoa neno la Mwenyezi Mungu, hakuna mwalimu.
So when they say, let your God deliver you,
Je, wanavyosema kwamba wacha Mungu wako akuokoe,
they were trying to mock that God who ordained you to be a pastor.
walikuwa wakijaribu kumtusi na kumkejeli Mungu yule alikupa kibali cha kuwa mtumishi,
Because when they told him, let your God deliver you,
kwa sababu walipomwambia wacha Mungu wako akuokoe,
they moved their idols,
wakaondoa miungu yao, wakatoa jina Danieli
they moved the name Daniel, and they introduced another name called God.
na wakaleta jina jipya ambalo ni Mungu.
They said that not let now, let may you deliver yourself.
Hebu jiokoe mwenyewe.
They said, let your God deliver you.
Walisema uache Mungu wako akuokoe,
And they throw him down to the lion's den.
na wakaweza kumtupa chini ya shimo.
To add on top of it,
Zaidi ya yale waliyomfanyia,
they had on a stone on it,
wakarusha jiwe kuziba shimo.
so that he can be sure that Daniel cannot come out of that lion's den.
Ndio maana wewe na uhakika kwamba Danieli hawezi akapenya na kuepuka.
So that they can be sure that Daniel cannot run away from the lion.
Ndio maana wewe na thibitisho kwamba angeweza kukimbia kutoka tundu la shimo.
So if he tries to run,
Je, angejaribu kutoroka,
he will get a stone on his way.
atapata jiwe kubwa likiziba.
That is my word of the day.
Na hilo ndilo neno letu la siku ya leo.
Sometimes we try to run away from the dangers that we see.
Wakati mwingi tunajaribu kutoroka majaribu na majuto ambayo tunayapata, lakini mwisho wake,
But at the end of it, we always try to, when we achieve to overcome the first danger,
iwapo tuna uwezo na mamlaka kidogo ya kuepuka mtego wa kwanza,
we always find another one ahead of us.
tunapata mtego mwingine mbele yetu kitungoja,
Because our enemies are not resting.
kwa sababu adui wetu bado
Do.
mpaka wafaulu kwa yale malengo yao.
But what makes me happy,
Kile ambacho kinanifanya mimi kufurahia,
at the moment they see your God working on you,
jinsi wanavyoona kabla tu Mungu wako anafanya kazi,
they will help you to praise your God.
watakusaidia kumwabudu Mungu wako.
Because when they saw that lion have not eaten Daniel,
Wakati walipoona kwamba simba hazijamula Danieli,
they started worshiping the God of Daniel.
walianza kumwabudu Mungu wa Danieli.
Look at the life of three guys,
Angalia maisha ya hao watumishi watatu,
Shadrach, Meshach, and Abednego.
mtumishi Shadraki na Abednego,
They were thrown on the fire.
walitupwa kwa tundu la moto.
But after the appearing of Jesus Christ,
Kwa kabla tu Yesu akatokea katikati,
they turned again and worshiped the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
wote waliweza kugeuka na kuanza kumwabudu Mungu wa watumishi hao.
Look at the life of this Bartimaeus.
Angalia maisha ya Bartimayo,
They were telling him to keep silent.
walikuwa wanamwambia hebu nyamaza.
But when Jesus called him,
Wakati Yesu aliweza kumuita mtumishi Bartimayo,
they start praising together with him.
walianza kumuimba sifa na kumusifu Bartimayo.
I want to tell you today that God is going to deliver you in every circumstances that you are in.
Nataka kunena na wewe siku ya leo kwamba Bwana anaenda kukuokoa na kukuondoa kwa majuto yoyote ambayo unayo.
God is going to help you to overcome the challenges that you are going through.
Bwana anaenda kukusaidia kuepuka majuto ambayo unayo.
No matter the sacrifices that they do,
Haijalishi tabia zote ambazo wamefanya,
they are going to come and help you to worship your God.
wanaenda kuja na kukusaidia kumwabudu Mungu wako.
They close the ways of getting money
Walifunga njia zote za kupata fedha ili uweze kufa.
so that you can die. But God is going to make a way.
Kwamba Bwana anaenda kutengeneza njia yako.
God is going to deliver you.
Bwana anaenda kukuokoa,
He is going to help you to overcome it.
anaenda kukusaidia kuepuka majuto.
Many of us, some people come and ask us,
Wengi wetu watu wanakuja na kutuuliza,
how did you make it in life?
je, uliwezaje kutimiza katika maisha yako?
How did you make it to build this big house?
Uliwezaje kufanya na kufaulu kulijenga hili jengo?
How was it possible so that you can be in this big school?
Je, ni uwezo gani ambao ulikuwezesha kuwa shule hii kubwa?
Because according to their knowledge,
Kwa sababu kulingana na mawazo yao
they never thought that you can live a life that you are living today.
hawakutarajia kwamba unaweza ukaishi maisha ambayo unaishi sasa hivi.
So if they recognize that it is God who has done it for you,
Iwapo watajua na kujua zaidi kwamba ni Bwana amekuwezesha,
they will be also interested to know your God more.
je, wataweza kufurahishwa na kutamani kumtumikia Mungu wako?
Because the King Darius, when the moment he saw Daniel coming out,
Kwa sababu mfalme Darius aliona tu kabla Danieli anapotokea,
he was interested to know how this God of Daniel is.
alikuwa na hatima ya kujua kwamba huyu Mungu ni yupi ambaye Danieli anamtumikia.
Look at this king, we call him Pharaoh.
Angalia huyu mtumishi mfalme Farao,
At the moment he was trying to fight Israelites.
wakati ambao alikuwa anajaribu kuwapiga wana wa Israeli,
Even the Bible says that God hardened his heart.
Bwana alishika na kuipa ugumu roho ya Farao.
But at the end of the day,
Lakini baada ya mwisho wa siku
he was interested to know the God of Israel.
alikuwa na hitaji na haja ya kujua Mungu wa wana wa Israeli, kwa sababu Biblia yasema
Because the Bible says, when the Israelites were set free to go,
wakati wana wa Israeli waliachiliwa huru kwenda, aliwaambia
he told them, but if you are going, don't go far.
iwapo mnaenda msiende mbali,
And if you go far, please pray for us.
na iwapo mnaenda mbali, je, mnaweza mkatuombea pia nasi?
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to tell you this moment
Nataka kunena na wewe wakati huu
that no matter what you are going through,
kwamba haijalishi chochote ambacho unapitia siku ya leo,
no matter how many times you have been trying and failing,
haijalishi siku ngapi umejaribu na kushindwa na kushindwa,
no matter how many times you have used your money, you have used your knowledge, you have used everything that you have to achieve your dream.
haijalishi ni pesa ngapi na ni mara ngapi umeweza kuzitumia ili kutimiza hatima yako.
What the Bible is assuring us is,
Kitu ambacho Biblia inatupa uwazi ni atatuepusha, atatuepusha, atatuepusha.
He will deliver us. He will deliver us. He will deliver us. No matter what the enemy puts ahead of me,
Haijalishi chochote adui wanaweka mbele yako,
no matter the poison that is using to end me up, You.
Unaweza ukamsalimia jirani yako na kuanena naye kwamba Yesu anaenda kukuepusha.
You can greet someone and tell him God is going to deliver you.
Bwana anaenda kukuepusha.
God is going to deliver you.
Mungu anaenda kukuwezesha.
He is going to deliver you.
Anaenda kukuepusha
In that kind of disease that you're in, He is going to deliver you.
kwa yale magonjwa ambayo yu ndani yako. Anaenda kukuepusha
In that life of poverty, He is going to deliver you.
kwa hayo maisha ya umaskini. Anaenda kukuepusha
In that life of tears every day, God is going to deliver you.
kwa maisha ya majuto. Bwana anaenda kukuepusha.
God is going to bring a new life.
Bwana anaenda kukupa maisha mapya.
God is going to create a new thing in your life.
Anaenda kujenga kitu tena ndani ya maisha.
God is going to uplift your life today.
Bwana anaenda kukuinua siku ya leo, sababu anaahidi kwa jina lake, mimi ndiye Mungu wa Yakobo, mimi ndiye mtumishi wa Yakobo, mimi ndiye Mungu wa Abrahamu.
Because He promised in His word that I am the God of Jacob. I am the God of Jacob. I am the God of Abraham. I am going to deliver you.
Naenda kukuepusha,
I am going to bring you out of your sickness.
naenda kukuondoa kwa magonjwa yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you greet somebody for me?
Je, unaweza ukamsaidia?
Tell him that you are going to be delivered.
Naenda kuepusha siku ya leo, naenda kuepusha, naenda kuepusha Mungu anaenda kukuepusha.
You are going to be delivered. You are going to be delivered. You are going to be delivered. No matter how they call you, no matter how they chase your name, no matter how they plan to end you up, what matters is He is going to deliver you.
Haijalishi jinsi haijalishi jinsi walikutupa, haijalishi jinsi kile ambacho kina cha dhamana, anaenda kukuepusha, anaenda kukuepusha, anaenda kukuepusha,
He is going to deliver you. He is going to deliver you. Because if He delivers you, the enemies will come to worship your God.
sababu kama anakuepusha, adui zako watakuja kumwabudu Mungu.
You will never have enemy again.
Hautakuwa na adui tena, hautalia tena,
You will never cry again. Because God will command them so that they can worship your God.
kwa sababu Bwana atawaamrisha wao ndio waweze kumwabudu Mungu wao.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
He is going to deliver you.
Anaenda kukuepusha, anaenda kukuepusha kwa hakika
He is going to deliver you. I'm telling you tonight, He's going to deliver you.
na kuhakikishia kwamba Bwana yuna uwezo wa kukuepusha.
You will cry no more.
Hautalia tena, hautalia tena.
You will cry no more. You know the reason why this man threw away his garments?
Je, wajua kwamba ni nini ambacho kiliwezesha Bartimayo kutupa vitu vyake?
Because he don't need to go with the old things.
Hakuhitaji kwenda na vitu ambavyo viliweza kuzeeka kitambo.
He is now in a new life.
Je, ashaweza kupewa maisha mapya?
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When God promotes you from Mwengenya to Karen,
Iwapo Bwana atakuondoa sehemu hii ya Mwangenya kukupeleka sehemu kubwa ya Karen,
you will not go with the things of Mwengenya.
hautaenda na vitu vya mji huu.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When president commands to meet you,
Iwapo rais ataamrisha kukutana nawe,
even if you don't have clothes, they will dress you up so that you can meet the president.
hata kama hauna vazi watakuvalisha ili uweze kumkuta rais, ndio uweze kuwa na shape nzuri kama ya mtu.
So that you can look like a state house. Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He threw away his garments.
Akatupa joho lake,
On another way, he forgot that he was blind.
akasahau kwamba alikuwa tu kipofu,
He forgot that he was a beggar.
akasahau kwamba alikuwa mtu wa ombaomba,
He forgot that he has a bad names.
alikasahau ana jina baya juu ya maisha yake.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
When God delivers you, He makes you to forget your problems.
Iwapo Bwana atakuepusha siku ya atafanya wewe kusahau majuto yako.
When He calls you, He makes you forget the dangers that you are in.
Je, akikuita leo atakufanya kusahau hatari zote ndani.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He makes these three gentlemen to forget that how fire burns.
Aliwafanya Shadrach na Abednego kusahau jinsi moto uliweza kuwachoma, na wakasema tu,
And they only says, if he will not deliver us, I will not worship the idol.
je, iwapo hata tuepusha sitamwabudu.
Praise be to Jesus.
Amen.
Hallelujah. When he blesses you, he wipes all your tears.
Iwapo atakubariki siku ya leo, atakufuta machozi yote uliyo nayo.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When he came in the life of Hannah,
Alipokuja kwa maisha ya mtumishi Ana,
Hannah forgot everything that Peninnah was talking about.
Ana aliweza kusahau yote ambayo Penina aliweza kunena juu yake.
When he visited Sarah, and Sarah received Isaac,
Aliweza kumtembelea Sara na Sara akapata mwana,
he forgot what the doctor says.
akasahau yale yote ambayo madaktari walikuwa washayasema,
Because the doctor says that it is not possible.
kwa sababu daktari walikuwa washasema haiwezekani, na Bwana akafanya.
And God did it. Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When he wipes your tears,
Iwapo atakufuta machozi yako siku ya leo,
he makes you to forget everything that happened in the past.
Atakufanya wewe kusahau yale yote ambayo yaliweza kutendeka maisha ya baadaye.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Is there anybody who is willing to be delivered?
Je, kuna mmoja ambaye anahisi kwamba Bwana anaweza akamwepusha vikwazo?
Is there anybody who is willing to be delivered?
Kunaye mmoja anahisi kwamba siku hii ya leo anahitaji uponyaji?
Is there anybody who is ready to come out of Egypt?
Je, uko hapa ambaye umeteswa kwa vifungo vya Misri, unahitaji kuepuka?
Is there anybody?
Kunaye mmoja?
Because if you are delivered,
Je, iwapo utaepushwa?
may somebody read for me in the book of Isaiah, chapter number 60, verse number 4. If you are delivered, nations will come to you. They will need you. Hallelujah. In the book of Isaiah, chapter number 60, verse number 4.
Biblia yasema hivi ya Isaia sura ya 60 kuanzia mstari wa 4. Inua macho yako na utazame pande zote, wote wanakusanyika na kukujia, wana wako wanakuja toka mbali, nao binti zako wanabebwa mikononi.
Verse 5.
Ndipo utatazama na kuitwa nuru, moyo wako utasisimka na kujaa furaha. Mali zilizo baharini zitaletwa kwako, utajiri wa mataifa utakujulia.
Amen.
Amen.
Wachia tu hapo. When you are delivered,
Iwapo unaweza ukakombolewa siku ya mataifa yatakuja kwako.
nations will come to you. They will not only come to see you, but they will also come to receive from you, because you will be their light.
Hawatakuja tu kukuona wewe, watakuja kupokea kutoka kwako, kwa sababu utakuwa mwanga juu ya maisha.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When they threw Daniel in the lion's den, he was just that one person they see every day.
Walipomtupa mtumishi Danieli kwa shimo, waliona tu ni yule mmoja ambaye walikuweza kumuona kila mara.
But as he was coming out of the lion's den,
Je, alipokuwa anajipuka kutoka ndani ya shimo, alikuwa ni mtu tofauti ambaye walikuwa waki.
he was different person. When they saw this somebody, what is your name? The guy, the huyu kipofu Bartimayo,
When they saw Bartimayo, alikuwa tu ni mtu kipofu.
he was blind. But after meeting Jesus Christ,
Alipoweza kukutana na Yesu, wakaona mwanga juu yake.
they saw light on him. When they were trying to send the three guys in the burning fire,
Waliweza kuwatupa